Naitwa Mhandisi Mohamed Besta, ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini, yani TANROADS. Hivi leo nimefanya ukaguzi wa kushtukiza, lakini ukaguzi ambao unadhamiria kujua hali ya maendeleo ya mradi wa ujenzi wa barabara ya BRT awamu ya kwanza kwenye package A, ambao ni mradi unaotoka kuanzia Ubungo mpaka kuja Kimara. Na mradi huu tunaufanya kwa kutumia fedha zinazotokana na Benki ya Dunia na kwa thamani ya shilingi bilioni 83.8. Na miezi 9 iliyopita tulifanya ziara kwenye mradi huu. Wakati huo mradi ulikuwa huko nyuma kwenye asilimia 21, lakini hivi sasa tuko takriban asilimia 60, ambayo ni maendeleo mazuri katika utekelezaji wa mradi huu. Sasa hivi sisi wote ni mashuhuda kwamba kuna maeneo mbalimbali tayari tumeshapanua baada ya kuwa na njia mbili kwa kila upande, yani kuwa na njia nne, sasa hivi tuna njia sita. Karibia muda mfupi ujao tutakaribia kukamilisha kuwa na njia sita na foleni itapungua kwa kiwango kikubwa. Na miradi hii ya BRT yote kuanzia wa BRT awamu ya kwanza na yule BRT awamu ya nne kwenye lot 1 na lot 2 yote inaendelea katika jiji la Dar es Salaam, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuisimamia ili ijengwe kwa kiwango, lakini vile vile ili kupunguza msongamano katika jiji letu la Dar es Salaam. Maelekezo katika kikao tulichokaa na timu ya usimamizi ya TANROADS, lakini vile vile timu ya mshauri, nimewaelekeza wakandarasi waongeze kasi ya kutekeleza mradi huu kwa kuwa mvua ziko njiani, kama tulivyopata taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa, na tuongeze nguvu ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza mradi huu na hivyo kupunguza msongamano katika jiji letu.
Mkandarasi anaendelea kufanya kazi na sasa hivi tuna mshauri sana kuendelea kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya muda. Timu yetu kutoka TANROADS na timu kutoka kwa consultant tunatumia rungu zote za kwenye contract kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi na katika kiwango kinachopaswa kuhakikisha kwamba mradi hauwi nyuma na unakamilika ndani ya muda na kuhakikisha kwamba barabara inapitika ndani ya muda.
Nashukuru mtendaji mkuu kwa maelekezo aliyotupatia. Sisi kama timu ya wataalamu tumepokea maelekezo haya, tutakwenda kukaa sasa namna gani ya kutekeleza ili tuweze kumsukuma mkandarasi huyu akamilishe kazi hii kwa